Tunagawana leo, tunagawana,
Ni kweli mama, najua itakuwa ni ngumu kunikumbuka.
Ah, sawa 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 sawa.
Lakini nilivyokuja hapa nimekuta kuna eka eka, kwao nikashindwa kuelewa na kutanaje na wewe ili nionane na SK.
Wewe nyumba iacha tu mwanangu. Kweli katika hizi heka heka hata SK pale hakuonekana. Kwa hiyo alikuwa sijui ameenda kwenye mishughuliko yake. Lakini sasa mimi ninachokuomba kwa leo itakuwa ngumu kumpata, kumuona. Wewe tu nenda nyumbani, tafuta tu siku nyingine tena ndio uje. Lakini pamoja na kwamba unamtafuta SK, lakini sasa kule alikokuwa dada yako kwa SK, hata mpaka umauti umemkuta hakuwa huko, alikuwa na mtu mwingine. Sasa sijui utakapofika pale, sijui utapokelewaje, yani maana yake kwamba utapokelewa pokelewaje, na kwamba we unaelewa kwamba ukifika pale utamkuta mtu mwingine, ndio hicho. Kuna ukakasi.
Sawa bibi.
Kuna ukakasi.
Mimi naenda. Nitakuja siku nyingine ili nipate akili mpya jinsi ya kukutana na shemeji yangu SK.
Sawa sawa, hapo sawa.
Haya mama, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya, bye.
Haya.
Nakuja siku nyingine.
Haya, nisamee mwaya, macho ya uzee. Haya.
Nami nitabaki kwa yule aliyomtenda, yani tunagawana. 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 Leo tunagawana.
Bingwa! Wewe bingwa!
Tunagawana, tunagawana leo.
Kwa hiyo sasa unafanya kazi ya kuyumbisha dishi la mke wangu, yaani unamroga ili apate utaira, wewe ufurahi na mimi nimkose yule mwanamke.
SK, naomba unisikilize kwa makini. Maisha ya zamani na sasa hivi ni mengine. Yaani sihitaji kuvurugwa kabisa kichwa changu. Oya mwanangu, sasa hivi ukinigusa sio tena tutashikana.
Haki ya Mungu tunauana. Yaani naomba unielewe, maisha ya zamani sio ya sasa hivi. Ukinigusa
Tunagawana, tunagawana leo.
Nishajua kila kitu. Wewe sio mtu mzuri sasa hivi. Ulichokifanya kwa mke wangu mpaka sasa hivi anakuwa ana mawenge, mapepo, sijui mashetani. Rishta! Rishta! Rishta!
Kaka Bingwa.
ndio
Samani, na shida nayo kuongea. Mara moja tu. Mazungumzo kidogo tu.
sasa hivi.
Ndio.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee nawe utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, na mimi nitabaki na yule aliyomtenda.
Kaka Bingwa, unajua samani kwanza kwa kukuita hapa. Mambo machache nataka kidogo tushauriane ama unieleze. Unajua toka nihamie hapa kwenye hii nyumba, yani kuna vitu ambavyo sitofahamu, sivielewi. Yani hata mimi waga nikitafakari sipati majibu. Yani kama saa hizi hapa namuona Darishta anakimbia, na sio matukio ya kawaida, yani sio matukio ya mara moja. Si mwenyewe unajua. Yani kwa kweli nashindwa hata kuelezea. Alafu isitoshe kinachoniumiza akili nikimfuata Dabakangana. Yani unajua ile mtu anakuficha kitu unaona lakini anajaribu kukwepa. Nikimfuata bibi mara ananiambia waha. Unajua kuna siku nilimfuata nikamuuliza bibi ilitokeaje pale wakati tunakimbia? Na akaniambia sijui waha, sijui nini. Unajua nilimwitikia tu kama mtu mzima hawezi kubishana naye kusema kweli, lakini sikumuelewa. Kwa hali ya kawaida huwezi kukimbia. Leo tena yani nakosa majibu, labda unaweza ukanisaidia kwa hilo kaka. Yani of course sielewi nifanyeje kwa kweli.
Okay, sawa. Pole sana. Labda nikwambie kitu kimoja. We ni mpangaji tu hapa, si ndio? Na una pesa yako. Nafikiri kama ukiona matatizo yanakuzidi, si unaweza ukahamia nyumba nyingine ukatafuta chumba, si ndio?
Unajua watu wazima wanasema kwa mama nyumba unapoteza sijui bahati, sijui unaweza kama na nuksi. Yani unajua hiyo
Unaweza kuyavumilia matatizo hapa?
ni matatizo yanasaidika. Mimi sema mimi ndo naweza nikakusaidia.
Sawa dadangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nina matatizo mengi sana ambayo yananikabili na sioni mtu wa kunisaidia.
Vile vile natafuta suluhisho, ni nani atakayenisaidia kwenye haya matatizo. Sasa basi, ushauri wa mwisho, ili ya kutoka haya yote, hama. Sawa? Unaweza ukatafuta chumba kingine. Kwa leo siko sawa kidogo, nitafute siku nyingine, labda tutapiga story.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Umemwona mtu katoka anakimbia hapa kumtafuta mke wake? Na mimi ni mmoja wa mbio hizo. Sema ni mengi huwezi kuyafahamu dada wangu. Pole sana.
Sama, yani unajua bingwa, nilitegemea labda kwako nitapata huo msaada. Lakini naona kama wote mnanichanganya, dada Kanga ananijibu hivi, bibi ananijibu vile, wewe naye unanijibu hivi.
Pole sana, tutazungumza wakati mwingine, lakini ukihisi anakuzidi tafuta chumba.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Pole.
Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu. Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Aisha mwenzo, mimi nimeshinda, ni mimi matatizo yananikuta, yani sijui nimechanganyikiwa, lakini mimi niko sawa, lakini nahisi kama yani vitu ambavyo vinanitokea ni sielewi mimi, sijui yani ni kipi kinanikuta mimi, hata sielewi nyumbani, sijui yani moto umewaka Aisha, moto umewaka mwenzio.
Sasa uelewi nini Lishta?
Mimi sielewi dadangu, yani mimi nakuomba tu nipeleke, yani ni afadhali nimekutana na wewe, labda huenda ukanisaidia tena kwa mara nyingine.
Sasa mimi sikuelewi, umechanganyikiwa umechanganyikiwa nini?
Aisha, Aisha, mimi nimetoka chooni mamangu, narudi ndani najikuta yani pale uwanjani msitu, yani nipo msituni, kati kati ya msitu. Mimi sielewi Aisha ni kipi angu, mimi sinajuta mwenzie.
Msitu?
Ndio.
Wewe upo msituni?
Ndio Aisha, mimi niko msituni mamangu, yani najuta. Naona yani kama yani wewe ndio ulionipeleka kwa mganga, lakini naomba tena unirudishe kwa mganga ili nijue nafanya nini.
Hebu kwanza subiri kwanza.
Yani mambo niliyoyaona kule, yani sijui hata nikwambie kitu gani unielewe, sijui nikiongea hivi unanielewa Aisha? Ninachokwambia naomba unipeleke kwa mganga. Mimi haya mambo Aisha, siwezi, nimeshindwa.
Sasa wewe unavyoniambia hivyo mimi nataka mimi nakuelewaje?
Yani hapa mimi nikikwambia nahisi yani kama yatanikuta ni yale yale niliyotokewa sasa hivi. Mimi yani sielewi Aisha.
Sasa basi ongea kikawaida mimi nikuelewe. Sasa unaendelea unashangaa.
Aisha, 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 Aisha.
Mimi mwenyewe ushanichanganya akili yangu.
Habari zenu? Naombeni kupita.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana.